Basi wapendwa wa Mungu, mahali popote ambapo tupo, nataka tu kuwapatia matumaini kwamba Bwana Yesu yuko pamoja na sisi. Zaburi ambayo tumesikia leo, Bwana wangu, Bwana wangu, mbona umeniacha? Hicho ndicho kilio ambacho kila mmoja wetu analia. Tunalia, tunaona ni kama Bwana wetu ametuacha. La, Bwana wetu hajatuacha. Bwana wetu bado yuko na sisi. Kwa hivyo tujipatie nguvu, tujikaze. Isifike mahali popote tupoteze matumaini, tujue kwamba Bwana Mungu yuko pamoja na sisi. Haya ni mambo ya kupita tu, yatapita. Ya muhimu ni tuwe na imani, tusali, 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 tusali. Tumeanza wiki takatifu, tuandamane na Bwana Yesu mpaka mwisho, mpaka Calvary, na hata wakati atakapofufuka tuwe pamoja na yeye. Na ni matumaini yetu kwamba atafufuka na mambo mapya. Ni matumaini kwamba atakapofufuka tutafufuka na yeye na mambo mapya. Na hiyo ndio matumaini yetu. Na wewe jikaze na mimi nijikaze. Safari hii tuko pamoja, tusiachane hata kidogo, tuandamane mpaka mwisho, mpaka wakati atakapofufuka na sisi. Tumeambiwa vizuri, ni wiki ya kuwa wanyenyekevu, ni wiki ya kuwa tunakumbushwa Yesu alijiweka chini. Hata hii coronavirus imetuweka wote chini. Hakuna mkubwa, hakuna mdogo, hakuna tajiri, hakuna maskini, hakuna msomi, hakuna mpumbavu, wote tuko equal. Na huyu ni kuonyesha nguvu za Mungu. Tujinyenyekee, tuwe wapole, Mwenyezi Mungu atatuonekania. Kwa hivyo tunapoanza wiki hii takatifu, tutaandamana pamoja, tutakuwa tukiwatumia masomo ya wiki, tutakuwa na maungamo kuanzia kesho mpaka Good Friday, na tutakuwa pia na live ingine Alhamisi kuu. Tutakuwa na ibada hii ya Facebook tena Alhamisi kuanzia saa 11 jioni. Kwa hivyo nawatakia wiki mzuri, wiki yenye unyenyekevu na upole mwingi. Na Bwana wetu Yesu Kristo anatawala.